Nimekuja na mke wangu na mtoto wangu ambaye baba alimwombea wakati alikuwa amelazwa hospitali Pumwani.
Amen. Aha. Ah.
Baba, sijui kama unakumbuka, kuna wakati nilikupigia simu, dada yangu alinipa namba zako, akaniambia nikupigie simu sababu tulikuwa tumekaa karibu miezi miwili hospitali.
Sikumbuki aise, niambie. Aha. Aha.
Mtoto yani mke wangu alijifungua na njia ya CS, lakini mtoto wakasema hana uwezo wa kupumua
Kwenye hali gani? Aha. Hawezi kupumua.
mwenyewe.
Huyo mtoto mnaye leo.
Ndio huyo hapa anaitwa Rehema.
Hebu sogeeni hapa. My God, my God, my God.
Sasa alivyojifungua mtoto wakasema hana uwezo wa kupumua mwenyewe. Sasa akawa aliwekwa kwenye mashine akakaa nasari mwezi wa kwanza ukaisha.
Anapumua kwa mashine mwezi wa kwanza.
Mashine ndio ukaisha.
Aha.
Sasa nikawa ninamuelezea dada yangu hili jambo, akaniambia nina baba yangu mchungaji, akanitumia namba zako, akaniambia nikupigie simu nikwambie.
Aha.
Nilivyokupigia simu nikakueleza natokea Nairobi, Kenya, na shida yangu ni hii.
Aha. Aha.
Nina mtoto amelazwa hospitali ana mwezi mmoja. Sasa hivi unaenda mwezi wa pili,
Anatumia oxygen, hawezi kupumua mwenyewe.
hawezi kupumua mwenyewe.
Walisema shida ni nini? Mapafu au ni nini?
Hawaoni shida.
Hawaoni shida, lakini mtoto apumui bila mashine.
Amepelekwa Kenyatta, akarudishwa Pumwani, akapelekwa Mama Lucy, akarudishwa Pumwani, wakataka tena kumpeleka Kenyatta.
Aha. Aha. Maana hizo ni hospitali kubwa zenu. Okay. Aha.
Sasa wakati wanataka kumpeleka Kenyatta, wewe ukamwombea kwa simu.
Kwa simu
Hatukumaliza muda mrefu mtoto akatoka.
anapumua.
Anapumua, ndo huyo hapa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. This is more than what we call powerful. Unaweza kumuona mtoto kwenye hali aliyoko hapo ICU zaidi ya miezi miwili. Can you see that? Si kama mnaona hii kesi.
Huyu mtoto kweli nilikaa naye miezi miwili hospitali. Pia tulivyokaa miezi miwili tukarudishwa nyumbani na oxygen. Akatumia oxygen nyumbani zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo alitumia miezi minne. Hospitali ilishindikana, wakatuambia turudi naye nyumbani na oxygen. Tukarudi nyumbani na oxygen, wakatuambia tusitumie TV, tusiwashe taa karibu na oxygen. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa naye tu kwa shida. Ndani tuko na oxygen, tunalala naye hivyo hivyo kwa hofu, lakini tunashukuru Mungu baba amepona. Ulimwombea tu kidogo. Mpaka yani ulivyomwombea nikashangaa, bwana baba ameomba kidogo sana, lakini nikaamini.
Hali yetu kubwa, yeye anaomba kidogo. Nisikilize, mimi sijaja kukushika kichwa masikio. No, no, no. We will pray. Amen. Yamkini uko hapa pia unataka tukimaliza hapa tuanze tena, yani iwe ni mshike mshike, tukusukume, no, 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 no. Mwambie jirani yako mchungaji hata kuombea kwa nguvu hizo unazofikiria wewe.
Lakini niliamini nikasema nashukuru Mungu kwa sababu baba amemuombea, maana sijawahi kusikia hata mtu aingie kule, hakuna mtu alikuwa anaingia, ni bwana wangu tu ndo alikuwa anapata nafasi ya kuingia kuja kuniona. Hata nilikuwa namuonea huruma, asubuhi anakuja, mchana anakuja, anakuja jioni, yuko peke yake, hakuna mtu anaweza kuingia aniangalie, ni yeye tu anahangaika kazini, anakuja kuniona.
Hebu sogea hapa.
Kwa hiyo hata ulivyomwombea mtoto kidogo tu, yani uliomba kidogo sana, lakini nikasema atapona tu, nikashukuru. Wiki hiyo hiyo tukaambiwa tutarudi nyumbani, lakini tutarudi na oxygen. Tuliamini Mungu, tulivyorudi nyumbani tukawa tunaendelea kuomba, na huku tukikataa tukasema hawezi kupumulia oxygen, tunamtoa wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunamtoa, daktari akisema anakuja kumuona tunamrudishia ili akija asije akatugombeza. Alivyokuja tu tuliamini tukasema amepona, hata tumia tena oxygen. Na kweli daktari alivyokuja akasema hatumii tena, ameshapona.
Yesu utukufu. Barikiwe sana. Mungu awabariki.
Amen.
Ushuhuda huu ni mkubwa sana. Na asemeshwa ndani yangu, Mungu anataka watumie.
Amen.
Jaribu hili Mungu aliruhusu ili likuze imani yenu. Just to train you in faith. Wakati na kuombea, Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha kuna vitu Mungu anaenda kuviwekeza ndani yako ambavyo sio vya kawaida. You'll never be just an ordinary woman. There is something I'm seeing in the spirit. Mungu amekupa huyu mke wako, si tu mke, lakini Mungu anataka ujue pia ni mtumishi wake.
Ndio. Amina baba.
Umenisikia?
Nakusikia baba.
Leo nimefundisha kwa habari ya kushinda hofu na kujiona kama kukosa thamani.
Ndio. Ndio.
Kitu Mungu ameweka ndani yake kitawavusha muendelee kusapotiana na kusimama.
Amina.
Na hata kwako pia Mungu ameweka.
Amina.
Hajawapa kwa bahati mbaya, hajawaunganisha kwa bahati mbaya.
Amina.
Father, we give you glory and honor. Asante kwa ajili ya neema hii kubwa uliyoiachia kwa watu hawa. Litukuzwe jina lako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante kwa kuwatendea muujiza huu wa ajabu unaotisha. Asante kwa ajili ya mtoto huyu pia katika jina la Yesu Kristo. Namweka wakfu kwenye madhabahu yako akakutumikie wewe kama alivyoitwa Rehema. Ni kweli umeionyesha familia hii rehema kwa utukufu wa jina la Yesu. Mpe Yesu utukufu. Asante sana. God bless you. Asante sana.